Sisi hapa tunasimamia maamuzi na masikilizano na kero zenu nyinyi. Jopo hili limekuja kuchangia hoja kwa njia moja au nyingine, tuwekane sawa. Sisi Watanzania huwa tamaliza migogoro yetu kwa njia ya mazungumzo kama tulivyokaa hivi. Tazama, askari yuko hapa, viongozi wa chama wako hapa, viongozi wa serikali wako pale, wenyeviti wangu wa vitongoji wenzangu wote wameniunga mkono wako. Lengo ni kutaka kujua ni jinsi gani tumalize hili tatizo.
Sisi wakazi wa kitongoji cha Kamficheni A, mwenyekiti, tumekuwa ni wanyonge sana na tumekuwa wapole sana na tumekuwa tukimheshimu kila mmoja, kila mtu, mkubwa mdogo, hakuna mtu ambaye tumekuwa tukifanyaje tukimdharau. Na kwa bahati nzuri, mheshimiwa mwenyekiti, sisi kama wakazi wa kitongoji cha Kamficheni A, na kwa sababu umesema ajenda ni moja tu inayomhusu Natali, mimi nataka niseme mambo yafuatayo ndugu zangu. Natali, mimi kwa macho yangu nitazungumza yale ambayo nimeyashuhudia mimi. Kwenye ulimwengu wa Tanzania hii sijawahi kuona kaka mtu amefariki, mtu anacheza mziki, anaimba, anakunywa na pombe, msibani hatujamuona, lakini wananchi tunachanga michango, tunaambiwa hivi, mnaenda kumzika mbwa mwenzenu. Hiyo kauli ni mbaya sana. Ndugu mwenyekiti, nazungumza haya kwa sababu tulikufuata jana, hatutaki tukupe mzigo mzito. Wananchi wengine watazungumza hapa. Pale kwa Natali amefuga mbwa, mbwa hawa
wawili.
Mmoja amempa jina anaitwa Andrea na mmoja amemuita jina anaitwa Salome. Wote hao wawili ni kaka na nani?
Na dada.
Leo hii Andrea ametutoka. Juzi kati hapa ameziita mbwa zake pale nyumbani. Akasema hivi, mbwa zangu njoeni, wewe Andrea, wewe Salome. Andrea umekufa na wewe mbwa unataka ufanyaje? Ufe. Salome na wewe umebaki. Kwa hiyo ukifa na wewe unataka ufanyaje? Ufe. Na mama juzi wamechanga michango, wamejichanga hapa kidogo kidogo. Wamepika chakula, wanafunga safari mwenyekiti, wanakwenda kule. Wanakwenda msibani. Wakina mama wanatukana, wanaambiwa hivi, marehemu babu alikuwa ni mme wenu, ili muelewe. Sasa ndugu mwenyekiti, mimi zamani nilikuwa naamini kulipokuwa kunatokea ugomvi baina ya Natali na baadhi ya kina mama hapo, mafunga meza si mama nani yule, nilikuwa najua labda ni ugomvi wao wa kawaida. Lakini alipoingilia jamii, mwenyekiti, tumeumia sana. Saomba sasa, tunaomba ili Kamficheni yetu iendelee kuwa na amani, ni lazima Natali kwenye mji wetu wa Kamficheni aondoke. Ili Kamficheni yetu iendelee kuwa na amani, ili tusipigishane kelele, tuendelee kusalimiana na kina baba Noa na kina Ana kama watakuja kuishi hapa, tuendelee kusalimiana nao. Natali inatakiwa atafute sehemu nyingine ya kwenda kuishi, lakini sio wapi? Sio Kamficheni. Lakini la pili, ndugu mwenyekiti, ile nyumba inatakiwa ifungwe, isitumike kwa aina yoyote ile kwa kipindi hiki, kwa sasa hivi. Ile nyumba isitumike kwa sasa hivi, ipatikane suluhu kwanza kujua ni mali ya Natali au sio mali ya nani? Ya Natali. Kama ni mali ya Natali, maana yake sasa kinachotakiwa kifanyike, kwa sababu Natali tumemkataza kwenye mji wetu asionekane, inatakiwa auze au apangishe, lakini hapa kwenye mtaa wetu tusimuone. Kwa sababu mwenyekiti, leo hii tunapozungumza hapa, vijana hawa wana hasira sana, na mimi mwenyewe nina hasira binafsi. Sasa na yeye mwenyewe Natali ana hasira kupitia kikao hiki na hata kupitia yale ambayo tumeyafanya nyuma. Sasa tusije tukazuiliana baina yake yeye na sisi kama vijana. Tuna hasira wote kwa pamoja. Kwa kuokoa maisha yake yeye na kuokoa maisha yetu sisi, ni lazima yeye aamue kutoka kwenye eneo hili atafute sehemu nyingine.
Kweli hakuna kitu kingine ambacho kinachotusumbua zaidi ya Natali. Natali imeshakuwa kero ndani ya kitongoji hiki cha Kamficheni. Siku moja nimeshuhudia siku ya msiba wa kwa mzee nani hapa, kuna watu wanacharazwa viboko kama watoto wadogo, vijana wawili. Tukiangalia Shida ni nini? Kwamba mtu yupo juu ya sheria, ndio maana yake. Hakuna sheria nchi hii ambayo inaruhusu mtu kumchapa viboko mtu mzima, sio mtoto wake, sio nani, lakini anacharazwa viboko. Kwa sheria ipi? Hakuna sheria yoyote, hata kama imekosea. Tukaona hapana, kulingana na mazingira yaliyopo, watu ni hekima tu, tulikuwa tumetulia na kuangalia nini kilichopo. Lakini watu tuna hasira kubwa sana, tunajua na yeye ana hasira, lakini atambue kuna watu ambao wana akili zaidi ya yeye. Iwapo kwamba aliona kwamba sisi hatuna akili, lakini tuna akili zaidi ya yeye. Kwa ujumla, kwa sisi hatutaki maelezo mengi, hata akiitwa mazungumzo mengi hatuyataki. Zaidi ya hapo, tunataka sisi hatumtaki Kampicheni hii, hatuna neno lingine.
Mimi ninaunga mkono kwa 100%. Sio kwamba simpendi, ninampenda, na sio kwamba ninaogopa kufa. Kufa kwetu tunasema ni faida, isipokuwa kuishi ni nini? Ni Kristo. Mtu akikutanguliza unapumzika. Heri wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Hakuna shida, ndugu zangu. Kwa hiyo huyu bwana kimsingi kabisa hawezi kuishi na jamii yetu ya kitongoji cha Kampicheni. Mbali na hiyo, mbali na haya matukio, amekuwa akipiga pale mziki akikesha usiku kucha, na tena akikerekwa na mtu mmoja akimkwaza, huwa anaamka, huwa anatukana matusi, anakwenda kulala saa 8. Na matusi anayotukana hajawahi kutukana sehemu za siri za mwanaume. Yeye anadili na wamama na anatukana kabisa, anaanika peupe, anawatukana mama zetu sehemu za siri ambazo kutamka wengine tunaogopa, anajua yeye. Lakini mimi ninavyojua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mtu hata akisimama pale anapotukana hataji mtu jina lake, lakini matusi anatoka kwenye kinywa chake, amevunja sheria za nchi, lazima ashtakiwe na jamhuri, akamatwe, awekwe ndani, aeleze alikuwa anamtukana nani. Na akisema kwamba nilikuwa namtukana nani, sawa, lakini yale matusi asizungumze. Je, ni halali kutukana matusi? Maana tukimpima, tukimwangalia, tunaona na akili timamu.
Mimi nilijua kabisa kwa kuwa yupo yeye, yuko hapa, anaungana na wenzake, tunakuwa kitu kimoja. Lakini mwenzetu alikuwa anataka sisi tuungane naye kwa masuala anayoyafanya yeye, tuungane na sisi. Kwa kweli kauli zake tumemvumilia mwenyekiti, tumechoka. Na mimi miongoni nilikuwa muhimu kukutuhumu, japo kwa wewe ni shemeji yangu.
Sema.
Japo ni shemeji yangu, lakini na mimi nilikuwa miongoni mwa kukutuhumu kwamba wewe unaungana na Natali kulingana na mambo anayoyafanya hapa, unayaangalia mpaka tumekuja sisi wananchi kukuletea kero. Ndugu yetu sisi japo kwa tunampenda, ila sasa mambo yote aliyokuwa anayafanya tumevumilia, tumechoka. Ni kweli wanasema jifanye mjinga siku ipite. Ni kweli tumejifanya wajinga, siku zimepita, sasa imefika tumesema sasa basi. Sasa kama sasa basi, yani kuanzia hivi tunavyoongea mwenyekiti, tunaomba Natali atupishe. Yani pale kwake pale atupishe. Kinachofuata atakuja kuamua afande. Tutakuja kufa, kila kitu tutakuja kufa kwa ajili yake yeye.
Amini usiamini, usiku wa kuamkia leo mziki haukuzimwa kutoka jana, mziki haukuzimwa. Tuna mtoto mdogo anatusumbua usiku, tukimbembeleza akilala tunasema sasa ni afadhali na sisi wazazi tulale, lakini mziki sasa unatufanya tuwe macho. Hebu tuambie tutafika wapi? Mziki umekuja kuzimwa pale mbiu ilipokuwa inapigwa, ndio mziki ukazimwa, na umezimwa kwa muda mfupi tu kama nusu saa au saa moja, baadaye akaendelea na mambo kama hayo. Labda niongee kwa kupata ufumbuzi zaidi. Kuna kibali chochote ambacho alikuja akachukua serikalini ili awe anapiga mziki masaa yote? Nifahamu, ili tusiendelee kumlaumu. Ili tusiendelee kumlaumu, inawezekana kuna kibali kipo.
Alishachukua, ameshalipia serikalini, anapiga mziki masaa yote anapotaka. Sisi hatujui, tunalalamika tu. Sasa nataka nipate hilo jibu.
Ninaomba nisiwe mnafiki kwa wale walioongea, sababu kwa mara ya kwanza wamesema kuna mama mmoja tulijadili naye kuhusu ule msiba kwamba tutafanyaje ili msiba uje nyumbani. Mama mwenyewe nilikuwa ni mimi. Na mtu aliyepigiwa simu na Natali kwamba mkichukua huo msiba nitakuja kukatakata hayo maturubai, hakuwa mwingine, nilikuwa ni mimi. Na wamama walioongozana baada ya sisi kuchanga hiyo michango na kuenda msibani, tunavorudi tulikuwa wamama wengi. Bila unafiki, naomba wamama wasimame tuliotukanwa. Jamani, hawa hapa ndio mnaowaona, ndio wamama ambao tulikazana kwamba tutaupokeaje ule msiba, tutalisheje wale watu wanaokuja na msiba, sababu mazingira ya yule bibi ulipofikia msiba sisi tunafahamu. Sisi ndio tuliojitolea kuchanga mchango mitaani. Baada ya kurudi ndio tulitukanwa, tuko kwenye gari sababu tulikuwa vibajaji hivi viwili tunaporudi. Ndipo aliposema hayo mambwa yametoka kumzika mbwa mwenzao. Ina maana mmenani, mmehuzunika sababu Mwarabu alikuwa anafanya nini? Alikuwa lakini sababu sisi tunamfahamu, hatukuweza kumjibu, tukasema muacheni tu.
Nani babu?
Tukajibembesha sisi mpaka kwa Mama Njeleka, ndipo tulipokaa kikao kwamba huyu mtu jamani, tumeshachoka, sababu kama kumsaidia kumsikiliza tabia zake tulizosikiliza zimetosha, ifike muda tuseme basi. Ndipo tulipojadili kwamba tufanyeje ili hiki kitu sasa tukikomeshe. Ninajua kuanzia leo tutakuwa tumekikomesha. Sisi wamama mnavyotuona ndio tulioungana jana kuandamana mpaka kwa mwenyekiti ili tusiweke unafiki. Tunaomba serikali sasa, sababu mwenzetu ana vitisho kwamba sisi ni adui namba moja. Kwa wangu binafsi naomba tu niwe adui yako. Sitalifumbia macho, naomba tu niwe adui yako. Uti wangu kwanza wenyewe umechoka, hata ukiniua hautafaidi kitu. Ninaomba tu serikali inilinde.
Na matusi ya kinyaa sana kwa mama. Matusi anayokaa anatutukana, anatuvua nguo, anatuunganisha hadi waume zetu. Kwa hadi wanaume wetu na wenyewe ni wanawake wanauchi kama sisi. Hakuna hapa mwanaume hata mmoja kamsheni. Wote ni wanawake. Ndio tusi lake analokaa anatutukana muda wote na kutoa kauli zake kusema nitawaua na nyie, amekufa Ndea, atakifa na Salome na majirani wote, na waanza wabaya wangu mmoja baada ya mwingine. Tunaomba serikali iliyopo hapa mtusaidie hili swala, huyu bwana tumemchoka na kero ya pale.
Wananchi, mimi kuna hatua nataka nizichukue za upande wa kama jeshi la polisi, sawa? Cha kwanza, mimi ili swala liloongelewa hapa, malawama mengi yametolewa kwa sababu imeonekana kama yeye Mwarabu amekuwa ni mtu ambaye yuko juu ya sheria. Yaani kwamba yeye haambiliki, hasikiki, jeshi la polisi hatumuwezi. Wananchi mnafanyiwa vitendo lakini mnaogopa kuja kulalamika kituo cha polisi. Ninawaomba wale ambao wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji ikiwemo matusi, kuchapwa viboko, sawa, kutukanwa kwa aina yoyote ile ambao ni kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa. Naomba msiwe na uoga, msiwe na uoga wowote, sawa. Mimi Mwarabu, kwa sababu wewe ishu yako ya juzi ya kukataa mwili wa kakako ilifika mpaka polisi, sawa, lakini ilionekana imekaa kifamilia zaidi, sawa. Nitaomba mimi nitaondoka na huyu kwa sababu kwanza kinachoendelea hapa ni ukosefu wa amani, inaweza ikatokea lolote hata usiku wa leo. Naomba wale ambao hata kama mtaamua kuchaguana wawakilishi wachache, tunaomba mje twende wote, sawa, twende tukafungue kesi. Mimi polisi kata nikiwa na nyie, sawa, tutaenda kufungua kesi, tutaandika malalamiko yetu, sawa. Ukiachana swala kwamba kuhama mtaa wake, sawa, lakini pia na hili swala ambalo analiendelea kulifanya lazima tulichukue nini, tulichukulie sheria. Hamwezi mkanyamaza, mnatishiwa kuuawa, mnapigwa viboko, mnatukanwa matusi ya nguoni, alafu tunamwacha mtu hivi hivi kweli? Sheria hapana, hamna hiyo serikali, sawa. Na hata kama wewe sijakupa nafasi kuongea, naomba unyamaze. Naomba unyamaze. Mnasikia? Naomba utulie, usiuzi watu, sawa? Usiuzi watu, nyamaza. Watu wana hasira, usiendelee kuwakwaza.
Mnasikia jamani? Hata kama inatokea kuna makwazo labda yametokea kwa askari mmoja wawili wamewafanyia hicho, msione kama jeshi la polisi ni libaya hivyo, sawa? Sheria zipo na haki itapatikana, sawa? Mambo mengine yataendelea kushughulikiwa na viongozi wa kata na mimi pia nitaendelea kufuatilia, lakini naomba hili tulifanye kwa ushirikiano. Kwa hiyo naomba wananchi, sawa, hata kama mtachaguana wachache, si ndio kaka? Wale ambao wamefanyiwa hivyo vitendo, naomba tuende tukatoe maelezo, tufungue kesi na kesi iendelee kama zingine ambavyo zimefanyika, na hii iendelee kufanyika. Alafu huyo mtu ana historia ya kuwa na kesi nyingi nyingi. Vijana, kwa sababu huu mkutano hauwezi ukaamua nani mwenye mali, nani ambaye hana nini, hana mali, sawa eh? Ila mahakama ipo ambayo yenyewe ndio inatoa maamuzi, wataangalia, watasikiliza kila pande na watatoa maamuzi na haki kwa kila nani, kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu yote asianze kusema sijui hiki sijui hiki. Sheria zipo kwa ajili ya kutulinda, sawa jamani? Kwa watoto wa marehemu, sijui wewe na familia yako unachoona ni cha kwako, mahakama ipo, sawa? Wasimamizi wa mirathi wanaenda kufungua shauri mahakamani, sawa, kwa ajili ya kudai mali ya baba yao. Tusianze kurumbana hapa kwa kitu ambacho wala hatuwezi sisi tukakiamua. Hiki kikao chetu hakiwezi kuamua juu ya nani mmiliki wa nyumba au nani mmiliki wa nini wa kiwanja. Sawa jamani? Ndio. Bwana Nathaniel Mwarabu ameridhia kwamba yeye ataondoka, sawa? Amesema ataondoka hata leo, sawa?
Ndio.
Ninawaombeni kitu kimoja, sawa? Asitokee mtu yoyote yule kuleta vurugu. Sio, inaeleweka? Vurugu kwa maana mtu anaweza mkazisha ugomvi kutaka kupigana, sio, naomba yasitokee, sawa? Amesema ataondoka. Na mimi nilichoongea na Mwarabu ni kwamba nitaenda naye kituoni, sawa? Ili tuombe usaidizi wa jeshi la polisi. Aje kama anataka kuondoka leo basi aondoke kwa amani na vitu vyake. Nataji amani kwenu, nyewe mwe salama pamoja na yeye awe nini? Salama. Awe salama. Hamna mtu yote ambaye yuko juu ya sheria, wala hamna mtu yote ambaye ana maamuzi juu ya mtu kwamba apigwe au auawe. Hapana, sawa. Kama amewakosea, kama kijiji mmesema hatumtaki aondoke, naye amesema sawa, ataondoka. Na sasa naona hapa kama mmeshaanza kuwa na jaziba nyingi na mnanitia wasiwasi. Mnanitia wasiwasi kwamba mnaweza mkafanya kitu ambacho si kizuri.
Vijana wana hasira sana, sasa wenyewe tuna wasiwasi kwamba wanaweza
Ameridhia kwamba yeye ataondoka.
Sawa, yani kuhusu yeye haina shida. Sasa vijana wana hasira afande, hatuwezi tukajua kwamba wana hasira kiasi gani.
Haina shida.
Tukimwachia na yeye mwenyewe anaweza akamzuru, labda wewe uangalie ni jinsi gani, au yeye watamzuru yeye, au yeye anaweza.
Sasa ndugu zangu wananchi, tutaendelea kusongamana na maneno, tunaweza tukaanzisha na ajenda zingine ambazo hazikuwepo.
Kweli.
Ajenda moja tu, huu bwana ni kero na maazimio walio wengi kwamba hapa aondoke. Na amekiri wazi kwamba aondoke. Na sisi tunasema aondoke. Sasa tuna haja ya kupoteza muda. Baada ya kusema haya, afande, huyu ni mtu wako. Mimi kikao nakiahirisha mpaka siku nyingine. Asanteni kwa kunisikiliza.